Katika video hii tutaenda kuangalia program tano zinazofanya automatic character animation. Bila kupoteza muda, tuende kwenye video. Kwanza kabisa tutaangalia Makehuman. Kwa mfano hapa saizi tupo kwenye website ya makehuman.com, makehuman.org. Hapo tukiangalia makehuman.org website imefungwa, lakini kuna community website. Hii ni makehumancommunity.org. Kwa hiyo na click hiyo. Sasa Makehuman program hii ni program ambayo ina generate characters automatically kulingana na settings ambayo unazoweka. Hata hivyo nitaweka link ya tutorial ambayo nafundisha jinsi ya kutumia Makehuman hapo chini. Sasa Makehuman kama hapo unavyoona ipo ya Windows, na ukiangalia hapo tarehe na muda unaona kabisa hii Makehuman program inafanyiwa updates. Kwa hiyo wale coders wanaikodi, wanai-update, wanaihakikisha Makehuman inakaa fresh. Hata hivyo Makehuman pia ni open source, kwa hiyo ukitaka labda uiboreshe unaweza ukaweka code zako mwenyewe. Hapo na kuonyesha hizi tarehe na muda ili uweze kuona updates za hii program. Kwa mfano version ambayo iko saizi ni version 1.1.1. Hii ni Makehuman ambayo ipo updated mpaka saizi. Saizi ni 2021, lakini yeah, hivyo. Sasa program ya pili tutaenda kuangalia Adobe Fuse. Hii Adobe Fuse inafanya kazi na Adobe. Mara kwanza kabisa ilikuwa ni program ambayo inajitegemea, imetengenezwa na machali fulani, machali tu wadogo wadogo, lakini baadaye kampuni kubwa ikaja ikanunua hiyo program. Hiyo kampuni ni Adobe. Kama unavyoona hapo kwenye sample, unaweza ka select labda characters, rangi ya character, nguo. Hapo unaweza ukaseti kwa mfano hapo unaona head, skull na hizo option. Kwa hiyo hizo settings hapo ndo unacheza nazo ili kumtengeneza character unaotaka. Na kwa saizi Adobe, I mean hii Adobe Fuse ni free, hata kama inamilikiwa na Adobe lakini ni free. Hapo tuende kwenye iClone Character Creator. Hii iClone Character Creator inamilikiwa na iClone. Sasa iClone ni program ya 3D ya kufanya animation kawaida, lakini hii Character Creator inakusaidia kutengeneza characters ambao unaweza kuwapeleka kwenye program yoyote, either Maya au Blender, lakini for the most ni kwa ajili ya iClone. Kama ulivyoona hapo kuna free trial version, na hizi pictures hapo ni samples ambazo zimetengenezwa na hiyo iClone Character Creator. Kwa hiyo hao characters wote hao wametengenezwa na iClone. Kama una shortage ya characters, unaweza uka download characters uka animate kwa 3D then kwa composite. Unaweza ukaweka characters kwenye Unity Game Engine au Unreal Engine. Kama unavyoona hapo kwenye samples, unaweza kutumia hao characters kwenye ZBrush kwa ajili ya sculpting, labda kuongeza detail. Unaweza ukatumia kwenye Daz, Poser, na tutaangalia hizo Daz na Poser baada ya muda. Hapo unavyoona, yani kitu iko realistic, kwa hiyo it's good. Na hii inafanya kazi na hizi program hapo ambazo zimetajwa: Maya, Max, 3ds Max, Blender, Substance Painter, Substance Designer. Kwa hiyo iko vizuri. Hapo chini imeandikwa award and recognition, imezawadiwa awards kubwa kama hizi Oscars si na nini. Kwa hiyo iko trusted. Sasa tunaweza tukaenda kwenye Daz. Daz ni program nyingine ambayo inafanya na yenyewe character creation.
Kama unavyoona imeandikwa create your own 3D universe with Daz. Na Daz pia inafanya rendering, sio character creating tu, bali inafanya na rendering na animation kidogo. Kwa hiyo yeah, kitu kama hicho. Documentation zake na link na kila kitu nitaweka hapo chini, just in case ukitaka kupitia pitia labda kuziangalia, yeah, be free. Na Daz imetumika kutengeneza big project na yenyewe. Kwa mfano kwenye Marvel kuna characters wachache kwenye Marvel kulingana na hii website ilivyoandika. Kuna characters wachache wa Marvel wametumika, wametengenezwa na Daz3D. Kwa mfano hapo ukisoma imeandikwa accurate character tolerance. Unaona hapo kuna Iron Man, Thor, Captain America. Kwa hiyo na Daz3D na yenyewe iko vizuri, ila usitegemee sana hizi software. For the most ukitaka kufanya character creation na kushauri utumie labda photogrammetry, au either utumie photogrammetry ile ya photoscan, au utengeneze from the start, au for the most part utumie sculpting. Sasa for the moment nahisi Daz Studio ni free, kwa hiyo hapo unabonyeza ile download link, then hapo kama ikikuuliza majina unaandika first name mimi, labda last name hapa, email labda mimi hapa @gmail.com, password unaweka password yote kama una account ya Daz Studio, then hapo unaandika I'm not a robot, then una download free. Ila kwa mimi sita download kwa ajili nataka nikupe hiyo option ya just in case ukitaka uka download au ukaangalia, just in case uko interested. So baada ya kusema hiyo, I hope umeenjoy hii video. I hope uta take your time kuangalia hizi program chache ambazo nimekuonyesha. Yeah, baada ya kusema yote, have a great one.